Kutokana na kushamiri kwa matukio ya udhalilishaji, jumuiya ya wanafunzi ya Zanzibar University Psychology Counseling Association kutoka chuo cha Zanzibar University kimetoa elimu kwa wanafunzi wa skuli ya Hasnu Makame iliyopo mkoa wa Kusini Unguja. Mafunzo hayo yamefanyika ikiwa ni sambamba na maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yanayofanyika kila mwaka tarehe 8 Machi, ambapo mwenyekiti wa jumuiya hiyo alieleza dhamira ya mafunzo hayo.
Malengo ya safari yetu kwamba ni kuja kutoa elimu kwa wanafunzi, kwa sababu tunajua kwamba mengi ya matatizo yanakuwa yanaanzia katika kile kipindi cha mwanafunzi anapokuwa katika umri udogo au cha mtoto anapokuwa kwenye umri udogo mpaka kufikia katika ule umri mkubwa, ndipo kwamba matatizo yanakuwa yanajitokezea kwenye njia kama hizi. Lakini vile vile ni kuadhimisha siku ya wanawake ambapo kwamba tunasema tarehe 8 siku ya wanawake duniani, kwamba tunaonesha kwamba tunasapoti wanawake waweze kujitegemea wenyewe.
Kwa upande wake, rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo cha Zanzibar University Said Mohamed Salum amesema wana imani ya kuwa mafunzo hayo yatafanyiwa kazi ipasavyo ili kuwa na taifa bora.
Lakini baada ya elimu hii tuna imani na matarajio yetu makubwa kwamba tumetengeneza kuanzia leo hii tumetengeneza taifa ambalo lina msingi bora, kwa sababu elimu iliyotolewa leo ilikuwa inahusu mambo yanayojihusisha na usalama wao wa kijinsia na wa kiafya vile vile. Kwa hiyo tuna imani thabiti kwamba baada ya kupata hiyo elimu hii kwamba wanawake ambao wanasoma chuo hichi, skuli hii au wanafunzi wa skuli hii kuanzia sasa watakuwa ni mabalozi wazuri zaidi katika masuala ya kijinsia.
Jambo kubwa walilofanya watoto wa kike wanatakiwa walifanye kuwa kuepuka vishawishi vya mara kwa mara. Watoto tunatakiwa tuwaepushe na vishawishi. Kama tunavyojua wanakuwa na mashoga tofauti tofauti, wanakuwa wana ushawishi, pengine mtu kavaa hichi au kapewa hichi. Kwa hiyo sisi tunakuja kuwaondoa ile waepukane na tamaa ya pale kwa pale, ile utamanifu.
Kwa upande wa wanafunzi wa skuli ya Hasnu Makame walikuwa na haya ya kusema.
Elimu ya leo nimeipokea vizuri kwa sababu yote yaliyoelezwa ni ya msingi kiukweli. Elimu ambayo nimepatiwa leo nitaifikisha katika jamii ambayo naishi na ambayo yote nitakayokwenda, kwa sababu hii elimu itatusaidia kuanzia huku chini kwenda juu, inatusaidia kwa watu wote.
Leo nimejifunza vitu vingi sana, ikiwemo jinsi gani kwanza ni udhalilishaji na jinsi gani utaepuka udhalilishaji na mengineyo. Hili nimelipokea kwa vizuri kwa sababu kuna vitu hivi vitanisaidia mimi kujiepusha vitu mbalimbali ambavyo vitapelekea udhalilishaji, na pia itanisaidia kupeleka taarifa kwa jamii kwa sababu wengi wao hawajui kitu hichi. Kwa hiyo nitawasaidia na wao wajifunze jinsi gani ya kuepuka udhalilishaji.